Pole kwa msiba huu mzito ambao umekumba tasnia, lakini tungependa kusikia neno lako baada ya kufika hapa msibani. Na leo imekuwa ni siku ya pili tangia msiba huu umetokea, na ulishawahi kufika mara ya kwanza na leo umefika mara ya pili. Neno lako kwa vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu Sebo, lakini jinsi ambavyo taarifa, lakini na msiba wenyewe jinsi ambavyo umekugusa wewe binafsi.
Kwanza kabisa pole kwa wote na pole kwa wote, naamini tumefiwa wote. Sio tu imefiwa industry, nikisema wote namaanisha kiujumla. Marehemu Sebo wengi wanamfahamu kwa mengi, lakini personally mimi namfahamu kama muunganishi. Ni mtu ambaye ukiwa na swala lako ukimuomba alisimamia au alifikisha sehemu fulani, basi umelikabidhi kwa mtu sahihi. So nadhani kila mtu anafahamu kivyake na tutakuwa na mengi ya kuongea wote, lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Na tutumie wakati huu kumuombea tu Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampunguzie au amuondoshee kabisa adhabu ya kaburi. Lakini pia msiba wa my brother Sebo ni funzo. Siku zote msiba unakuwa ni funzo, lakini unapofiwa na mtu ambaye like, mfano kama mimi sikutegemea kabisa, na yeah, Mwenyezi Mungu anazidi kutufunza na tuzidi kuwa bora zaidi, kwamba hata kama ukiwa mtu mzuri pia unaweza kuna siku utaondoka tu. So nakumbuka marehemu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alishawahi kusema kuwa maisha ya mwanadamu ni hadithi, na ifanye hadithi yako iwe nzuri utakapoondoka. So sijawahi kumuona mtu yoyote ambaye anamzungumzia vibaya marehemu Brother Sebo. Kwa hiyo mtu anamzungumza kwa mazuri yake, kila mtu anazungumza kwa the way anavyomfahamu, kila mtu anazungumza the way alivyomsaidia. Sijui, lakini sitaki kumuona mtu yoyote ambaye anatoa malalamiko kwamba Brother Sebo alikuwa ni mtu fulani tofauti na watu wote wanavyosema. Kwa hiyo ni ishara nzuri na tumuombee Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amen.
Unakumbuka mara ya kwanza kukutana naye kwenye tasnia wakati unaingia kwenye game, labda unakumbuka kitu gani ambacho alifanya kwenye maisha yako? Unakumbuka kitu gani ambacho aligusa unasema da, brother ameenda, lakini kiukweli alinifanyia haya makubwa, nisikuwahi kumwambia. Leo natamani kushare na walimwengu waweze kufahamu.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba alikuwa ni mtu wa kuwasaidia watu wengi, lakini pia best part of him, majukumu yake yalikuwa yanamfanya au anaweza kumfanya awe mtu wa kusimama mbele frontline, lakini amekuwa mtu wa low key mpaka pale majukumu yanavyomhitaji sana kusimama mbele, basi ndio utamuona anasimama mbele, na atakaposimama mbele atazungumza kinachohitajika kuzungumza. Sasa kumuona anafanya utani, sasa kumuona yeye anazungumza straight, nimemaliza. Matokeo yangu mimi binafsi, mimi kwangu na mcount kama one of the kings ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yake. Matokeo yangu kadri ya muhimu yote ambayo nimeyafanya in a music career, yale makubwa zaidi ambayo yana maana zaidi kwenye career yangu au kwenye maisha yangu, Brother Sebo alikuwa part of it.
Kamati inasikitika, chakula kimebaki kingi sana. Napata hofu kwamba waombolezaji wamechukua kidogo kidogo sana,
Mfano, wakati nafanya albamu yangu ya kwanza Afro East, organization yote tulipartner na EFM, na yeye ndio alikuwa frontline, na yeye ali make speech kama nilivyosema mwanzo, sio mtu wa kuzungumza mpaka pale majukumu yake yanavyomhitaji sana ndio atazungumza.
pengine kwa kudhamiria kwamba kuna mwingine atakosa. Sasa kimebaki, tunaruhusiwa kurudia. Aliye tayari wala usione aibu,
Kwa hiyo ali make speech ya kuzungumza pale.
karibu sana kurudia chakula.
Lakini pia wakati nafanya engagement yangu na mke wangu, Brother Sebo ndio alikuwa ndo kama baba upande wangu mimi.
Chakula cha msibani utaratibu wake lazima kiishe.
Imagine mtu ambaye hawajui wazazi wako, hajawahi kukutana na wazazi wako hata siku moja, lakini yuko tayari kulivaa jukumu la kuwa baba, kuwa mzazi, kusimama kukupresent wewe kama mzazi.
Naomba tushirikiane kwa hilo. Asante.
So you can see such a, yani ni mtu mwenye moyo mzuri sana. Umeona? Lakini pia hata albamu yangu ya mwisho, Muziki wa Mama, kama mnakumbukumbu vizuri, last year ilipofikia nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais pale, na mtu ambaye ali make speech on behalf of EFM kama partnership alikuwa ni Brother Sebo.
Wakati una
So you can tell matukio makubwa mangapi amehusika, lakini vitu ambavyo alikuwa anavifanya behind the scene pamoja na Brother Francis ni vitu vingi, na kama nilivyosema kwamba character yake alikuwa ni mtu wa kucheza behind, unaona tu vitu vinatokea maybe kwa sababu ya age yake au exposure yake kwenye maisha. Kwa hiyo nisingependa kuongea sana, niwe kama msemaji, nimuombe tu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema na tukubali tukatae kwamba tumepoteza mtu na tujifunze kupitia maisha yake pia. Naomba niishie hapa kwa leo.
Pole kwa msiba huu mzito ambao umekumba tasnia.
Lakini tungependa kusikia neno lako baada ya kufika hapa msibani, na leo imekuwa ni siku ya pili tangia msiba huu umetokea, na ulishawahi kufika mara ya kwanza na leo umefika mara ya pili. Neno lako kwa vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu Sebo, lakini jinsi ambavyo taarifa, lakini na msiba wenyewe jinsi ambavyo umekugusa wewe binafsi.
Kwanza kabisa pole kwa wote. Na pole kwa wote, naamini tumefiwa wote. Sio tu imefiwa industry. Nikisema wote namaanisha kiujumla. Marehemu Sebo wengi wanamfahamu kwa mengi, lakini personally mimi namfahamu kama muunganishi. Ni mtu ambaye ukiwa na swala lako ukimuomba alisimamia au alifikisha sehemu fulani, basi umelikabidhi kwa mtu sahihi. So nadhani kila mtu anafahamu kivyake na tutakuwa na mengi ya kuongea wote, lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Na tutumie wakati huu kumuombea tu Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampunguzie au amuondoshee kabisa adhabu ya kaburi. Lakini pia msiba wa my brother Sebo ni funzo. Siku zote msiba unakuwa ni funzo, lakini unapofiwa na mtu ambaye like, mfano kama mimi sikutegemea kabisa, na yeah, Mwenyezi Mungu anazidi kutufunza na tuzidi kuwa bora zaidi, kwamba hata kama ukiwa mtu mzuri pia unaweza kuna siku utaondoka tu. So nakumbuka marehemu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alishawahi kusema kuwa maisha ya mwanadamu ni hadithi, na ifanye hadithi yako iwe nzuri utakapoondoka. So sijawahi kumuona mtu yoyote ambaye anamzungumzia vibaya marehemu Brother Sebo. Kwa hiyo mtu anamzungumza kwa mazuri yake, kila mtu anazungumza kwa the way anavyomfahamu, kila mtu anazungumza the way alivyomsaidia. Sijui, lakini sitawahi kumuona mtu yoyote ambaye anatoa malalamiko kwamba Brother Sebo alikuwa ni mtu fulani tofauti na watu wote wanavyosema. Kwa hiyo ni ishara nzuri na tumuombee Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amen.
Unakumbuka mara ya kwanza kukutana naye kwenye tasnia wakati unaingia kwenye game, labda unakumbuka kitu gani ambacho alifanya kwenye maisha yako? Unakumbuka kitu gani ambacho aligusa unasema da, brother ameenda, lakini kiukweli alinifanyia haya makubwa, nisikuwahi kumwambia. Leo natamani kushare na walimwengu waweze kufahamu.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba alikuwa ni mtu wa kuwasaidia watu wengi, lakini pia best part of him, majukumu yake yalikuwa yanamfanya au anaweza kumfanya awe mtu wa kusimama mbele frontline, lakini amekuwa mtu wa low key mpaka pale majukumu yanavyomhitaji sana kusimama mbele, basi ndio utamuona anasimama mbele, na atakaposimama mbele atazungumza kinachohitajika kuzungumza. Sasa kumuona anafanya utani, sasa kumuona yeye anazungumza straight, amemaliza. Matokeo yangu mimi binafsi, mimi kwangu na mcount kama one of the kings ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yake. Matokeo yangu kadri ya muhimu yote ambayo nimeyafanya in a music career, yale makubwa zaidi ambayo yana maana zaidi kwenye career yangu au kwenye maisha yangu, Brother Sebo alikuwa part of it.
Kamati inasikitika, chakula kimebaki kingi sana. Napata hofu kwamba waombolezaji wamechukua kidogo kidogo sana,
Mfano, wakati nafanya album yangu ya kwanza Afro East, organization yote tulipartner na EFM, na yeye ndio alikuwa frontline, na yeye ali make speech kama nilivyosema mwanzo, sio mtu wa kuzungumza mpaka pale majukumu yake yanavyomuhitaji.
pengine kwa kudhamiria kwamba kuna mwingine atakosa. Sasa kimebaki, tunaruhusiwa kurudia. Aliye tayari.